Mimi nimeambia nyinyi, baada ya Ijumaa ijayo nitakuja hapa kwenu hapa, nitakaa na nyinyi hapa, sawa sawa, ili tuelewane. Maanake mimi sitafuti wafuasi, nafuta washirika, sawa sawa.
Katika kile kinachoonekana kupiga doria na kutathmini hali ilivyo kabla ya kutoa tangazo la aina yake tarehe 10 Desemba, kinara wa ODM Raila Odinga alifululiza hadi Kasarani, kaunti ya Nairobi, alikowaahidi wananchi kwamba ana mengi aliyoorodhesha katika azma yake ya kuboresha taifa.
Walisema wakati walikuwa natoka mzungu, tunataka kupigana maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga, umaskini. Sawa sawa. Sasa miaka ni 57, wale maadui si bado wamo? Si bado wamo?
Raila akichukua fursa hiyo kutilia pondo haja ya kushirikisha kila mtu katika kutimiza ndoto ya waanzilishi wa taifa na kwa pakubwa kuboresha maisha ya Wakenya.
Tunataka kubadilisha mtindo ili tuweze kumaliza umaskini kwa taifa letu. Na nimesema hakuna haja ya sisi kwenda kugundua gurudumu tena. Tunajua njia.
Odinga akitetea hoja ya usawa miongoni mwa Wakenya, aliashiria kwamba serikali yake itaweka mikakati kabambe ya kuwanufaisha wote kutoka familia za maskini na matajiri, pamoja na mikopo itakayowezesha kujiendeleza.
Juzi nilisema tunaanza kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, awe wazazi wana pesa au hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa.
Na kuwa kila jamii itashirikishwa katika utawala wa serikali yake katika lengo la kuwapa Wakenya matumaini kwenye tangazo linalosubiriwa kwa makini uwanjani Kasarani, Wakenya zaidi ya 60,000 wakitarajiwa kuhudhuria.
Nauliza Wakenya, mnataka baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Sasa Ijumaa ijao, next Friday, hapa Kasarani, kiwanja Kasarani, nataka mkuje huko. Mtakuja? Mtakuja pale, mimi nitatoa jawabu.
Walioandamana na Odinga hata hivyo walichukua fursa hiyo kukashifu mfumo wa bottom up, wakisema kwamba unalenga kugawanya taifa kuwili na hivyo mpango wa Odinga ndio wa kuwanufaisha wote kwa nia moja.
Aendelee ama asiendelee? Wengine walikuwa wanasema ati baba hawezi kwea mlima. I want to assure you, baba amefika 3/4, by next week atakuwa amefika tip.
Sisi tumesema watu wa Nairobi ya kwamba sisi ni baba, na tarehe 10 tujitokeze tote twende Kasarani.
Odinga anatarajiwa kutoa tangazo la uwezekano wake kuwania urais mwakani na kutimiza jibu la swali ambalo limekuwepo kwa Wakenya wengi, huku wadadisi pamoja na wandani wake wakiashiria kwamba baba atajitosa tena kwenye kipute cha urais mwakani.